Wanaohitaji mikopo ni wengi kuliko fedha zilizopo. Lakini tuna mikopo ya kina mama na vijana peke yake, makundi mengine hayapo. Sasa pale kwenye jengo la EPZ tunao wawakilishi wa ofisi ya waziri mkuu ya uwezeshaji wako pale. Niwaombe wale walio kwenye vikundi mchanganyiko, mwende pale, mtakutana na watu kutoka ofisi ya waziri mkuu. Kazi yao ni kukuelimisha nyinyi ambao sio vijana, sio wamama, mkiungana mkafanya kitu gani mnastahili kukopeshwa.
Kuna stori moja ngoja nitaichukua alafu nitakuletea ya kanisa limeanguka chaka.
Mwende pale EPZ, EPZ iko hapo Magogo, tunapofanyia maonesho ya dhahabu.
Wameniambia iko huku wapi huku
Wapo pale, wamefungua ofisi na wako pale masaa 24.
Matrole. Nikitoka nakuja kuchukua hapo habari zuri wa ITV.
Lakini kwa wale vijana na kina mama, fedha za kukopesha tunazo.
Alafu nitakutumia, nitakupa.
Shida imekuwa moja, wanaokopa hawarejeshi.
Haya.
Wanaokopa wakishapewa milioni 10 wanasubiri kukamatwa ndio warejeshe. Ukikopeshwa rejesha, ili na wenzako wakopeshwe. Na pesa hizi sio za bure. Kuna mtu anaenda kukopa halmashauri ili akalipe madeni, unakosea. Eti subiri nitakulipa tu na mkopo na usubiri halmashauri. Hapana, mkopo wa halmashauri sio wa kulipa madeni. Mkopo wa halmashauri ni wa kufanyia biashara, urejeshe. Sasa kuna watu wamekopeshwa hawajarejesha. Kwa wanaotaka kukopa na wamejiunga, wamuone mtendaji wa kata, awakabidhi kwa afisa maendeleo, atawaelekeza namna ya kuandika andiko, atalileta halmashauri kwa diwani, diwani atalisimamia, atawapatia mkopo na nyinyi hakikisheni mnarejesha.
Tuangalie. Pia na mwaliko mwingine. Wa kanisa.
Mkifanya hivyo tutapata pesa za kuwakopesha wengine. Mkienda moja kwa moja mtakuja kukamatwa kwa sababu pesa sio za bure.
Na hapa natakiwa niombe.
Lakini mpaka juzi nilikuwa kwenye kikao halmashauri, tunazo milioni 600.
Hapa natakiwa niombe.
Nadhani mwezi huu tutapitisha vikundi, tutavikopesha. Na sio lazima ukope kwa ajili ya saluni, si kwa ajili ya nini. Tafuteni miradi ambayo inaweza ikakaa hata miaka 5. Kama mnaanzisha mradi ambao unaweza ukadumu, halmashauri watakaa na kujadili.